Families of three missing fishermen from Mayungu Beach Management Unit in Malindi Sub-County, Kilifi, are asking the government to help trace and rescue them from the high seas where they are believed to be stuck. The fishermen were on a fishing expedition into the Indian Ocean and have been missing for the last 1 week now. Tobias Chanji tells us the plight of their families in Mayungu village.
Cries of women who cannot control their tears, crying for their youthful kins who went out on a fishing expedition that has always been the norm to bring food on the table. But since Monday, the three have been missing, not known whether they are dead or alive.
Watoto wawili waliopotea ni watoto wa kakangu. Kutoka siku watoto wa kakangu kupotea, tulikuwa na uchungu hiyo katika hiyo siku mpaka sasa.
Katika boma yangu ni wawili. Sasa mimi nasikia uchungu sana vile watoto wameenda na wameenda kabisa. Mpaka sasa hii serikali tuko nayo, sijaona msaada wote kwa serikali, na hali ripoti tumetoa.
According to family members and Mayungu BMU officials, Michael Nyambu, Shebani Nyambu, and Juma Kazungu left on Monday morning while on a boat christened Destiny Boat and were expected later in the afternoon, but it is now 5 days they are yet to return home. They believe the three are stuck in high seas, which is currently very rough with strong currents. The family is appealing to the Kenya Coast Guard, Kenya Navy, Kilifi County Government, and Kenya Maritime Authority to come to their aid.
Lakini tumejaribu sana na chamani hapa na BMU yetu kung'ang'ana kila ofisi ya kiserikali, na tukaahidiwa tutaletewa helikopta, meli ili tusaidie kutafuta watu.
Kwa sababu boti tuko nazo ambazo sisi wenyewe tunaweza kujisaidia, lakini kwa zile mbinu zetu tumeshindwa na zile mashini zetu, kwa sababu mashini zetu ni za kiwango zile za kiwango kile cha kutafutia ambazo saizi yake ni zile za 15 horsepower, na huko ambako tunatarajia wawe wako ambako hatukuweza kufika ni mashini za kuanzia 60.
Kilifi Governor Gideon Mung'aro has cautioned fishermen, especially those using small boats, against venturing into the sea till the strong currents period is over.
Lakini nataka nitangaze hivi hapa kwamba boti tuko nazo sasa hivi, tunajaribu kuangalia ni gani itakaa Watamu kutegemea na umbali gani watu wanaenda kuvua, gani itabaki Kilifi, gani itakuwa Malindi.
Tobias Chanji, KTN.